Kama ni mwanamke unamzuia mwanaume, basi kuzuie. Eh? Kwa sababu hakuna mtu anaingilia imani ya mtu. Imani yako ile na Mungu. Siku mnaenda mbinguni, baba Manu na mama Manu, kila mtu atapita njia yake. Kule mbinguni sijui naambieni mnaenda kukumbatiana. Hapana. Hapana, kila mtu anaenda kupokea hesabu zake kule mbinguni. Ukienda unaambiwa wewe ulikuwa ushiriki ibadani. Wewe baba Manu ulikuwa ni mwizi wa fungu la 10. Wewe mama Vero ulikuwa hujali muda wa ibada. Yesu asifiwe. Maana kila mtu atahukumiwa jinsi alivyo. Utaambiwa Esther alikuwa na msanii, nimempa niimbie, alikataa. Sasa ataenda kuimbia kuzimu, atapiga kelele kuimbia kuzimu. Ndio ilivyo. Ndio ilivyo. Mimi nitaitwa tu kutoa hesabu, lakini sitaweza kukutetea kwa saa hiyo. Nitatoa tu hesabu ya kwamba Eva alikuwa anamtumikia Mungu kweli kweli. Lakini ni eti huyu kwa sababu alikuwa anatoa alafu aje kanisani amtumikie Mungu, Mungu muite. Hapana. Oh, sijui ni mke wangu Mungu wewe. Bwana mkubwa bana. Huyu mimi nimeenda mbinguni wa mke wangu mzuri sana aje tuwote. Hakuna. Hakuna. Oh, sijui mwanangu alikuwa ananipa mahela nyingi. Oh, Mungu tumuite tu wote huku. Aende kucha. Hakuna. Hata kama wewe ni baba alafu ni mtoto, mtoto wako huwezi kumpeleka mbinguni. Huwezi, ataenda na nafsi yake mwenyewe, nafsi yake mwenyewe. Lakini saa hii imefika wakati hadi wazazi tunapangia watoto, nenda kanisa fulani, usiende kanisani, nenda kanisani. Kwa katiba ya Tanzania inasema hivi, ukiwa ni mtoto chini ya miaka 18 unapangiwa na wazazi wako kila kitu. Lakini ukishafika miaka 18, wewe sio mtoto, ni mtu mzima. Niabudu wapi? Nisiabudu wapi? Niende wapi? Nisiende wapi? Kwa sababu hiyo siku ya mwisho baba yako hawezi kusimama kukuambia huyo aje mbinguni kwa sababu ni mtoto wangu. Huyo aje mbinguni kwa sababu alikuwa anasali TAG. Huyo aje mbinguni kwa sababu alikuwa anasali KKT. Hapana, kila mtu atatoa hesabu zake. Kama kuna wadada pale wanapika, hawajaja kanisani, siku ya mwisho atatoa hesabu. Atatoa hesabu ya sahani za chakula alizouza. Mungu, watoto wangu watakula nini? Oh, nilienda tu kazini. Hapana, atakwambia hivi, toa hesabu. Hesabu zako ni zipi? Siku ya ibada sijaenda ibadani. Siku ya kumtafuta Mungu sijaenda ibadani. Siku ya kumjua Mungu sijafanya chochote. Siku ya kumtafuta Mungu sijafanya. Yeah, wahudumu wenzangu walifunga, kwa nini hujaenda? Oh, sijaenda kwa sababu nilikuwa na kazi. Oh, sijafunga kwa sababu nilikuwa naumwa na kichwa. Utaambiwa shauri yako. Shauri ya kwako.